TikTok ni miongoni mwa mitandao ya kijamii ambayo inafanya vizuri sana, sio tu duniani, hata hapa Tanzania. Utakuwa umeona the way ambavyo watu wana react huko mtandaoni, wakitumia muda wao mwingi sana kurecord videos na kuzipost kwenye huu mtandao ama hii platform ya TikTok. Ni mimi tu labda na wewe ndo tumechelewa kidogo, yaani tumeona kama TikTok bado haijatuingia hivi kwenye akili zetu.
Da, kweli mimi mwenyewe bado yani mzuka nayo sina kabisa yani sina, lakini tunaona watu wengi warembo, washikaji, imekuwa ni sehemu yao ya kujipa burudani.
Sawa, kuna mastaa kadhaa ambao tayari tunafahamu walishaanza kuitumia TikTok kutoka hapa Tanzania kwa muda mrefu sana, and of course wengine wako verified: Diamond, Vanessa, ALIKIBA, Jaymondi naye by the way mchekeshaji, Idris Sultani pamoja na wengine. Sasa kwa mara ya kwanza TikTok wameweza kumrecognize ama kumtambua ALIKIBA na kumkaribisha rasmi kwenye mtandao huu wa TikTok. Hii imeweza kuwekwa kwenye akaunti ya manager wa ALIKIBA ambaye ameweza kushare hiyo ikiwa imeandikwa "Welcome to TikTok official ALIKIBA." Alafu hapa kwenye maelezo imeandikwa "Official welcome from TikTok ALIKIBA being the first Tanzanian artist to get an official welcome from TikTok. This recognition is of great significance and much appreciated. We move #KingKiba on TikTok." Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika manager wa Ali. Unafahamu alikuwa na managers wengi. Alikuwepo S ambaye tunafahamu kuna tetesi za kwamba sasa hivi afanya naye tena kazi. Alikuwepo huyu mwingine ambaye anaitwa Aidano. Huyu Aidano ndo ameweza kupost hiyo na ameweka hiyo screenshot pamoja na kuandika hayo maelezo. So ALIKIBA anakuwa ni msanii wa kwanza kutoka Tanzania kutambuliwa na TikTok ama kukaribishwa kwenye mtandao huu wa TikTok. Yaani ile unapewa kabisa official, bwana tumekutambua, tunakukaribisha kwenye ulimwengu wetu. Kwa hiyo hii ndo kwa mara ya kwanza inafanyika Tanzania kwa msanii ALIKIBA.
Ni heshima kubwa kwa sababu tunaelewa jinsi gani mtandao huu una ukubwa sana duniani. Kuna mastaa wengi sana wapo humo na kumbe ni kitu kikubwa sana kwa sababu mimi na wewe kama vile tuko nyuma nyuma.
Mimi sio kwamba sina account, nina account na access ya kuona kila kitu ambacho watu wanaposti, lakini kwa maana kwamba niliwa follow na nawataka kuangalia. Lakini ile mimi kuanza sijui ku record video, unajua TikTok ni video fulani ambazo kidogo inabidi wewe una uwezo wa kujichetua chetua. Wewe unaweza mambo hayo ujue.
Ya kabisa, itabidi nianze kwa sababu sina hata hiyo account yenyewe, lakini kwa ALIKIBA hongera sana na ni heshima kubwa kwa sababu yeye amekuwa ndio Mtanzania wa kwanza kutambuliwa kwamba tumekufahamu, umeona, tumekutambua katika mtandao wetu. Kwa hiyo kwa Kiba ni heshima, yeah, hongera sana kwake.
Na tunakoelekea ni kwamba TikTok itakuwa ni mtandao ambao unawaingizia kipato vile vile wasanii. Miongoni mwa wasanii ambao wananufaika na mtandao huu ni Jason Derulo, yeye amepata followers wengi sana and of course analipwa na TikTok vile vile. Na jamaa walichokifanya waliwin sana katika kuwatumia mastaa kuitangaza app yao. Ndio maana unakuta TikTok imekuwa ni mtandao ambao umepata wafuasi wengi kwa muda mfupi sana, kwa sababu tu watu ambao walikuwa wanatumika katika kupromote mtandao huu ni watu maarufu. Na nasema kwenye hii engo ya kulipwa ni kwamba huko tunakoelekea kuna baadhi ya nyimbo ambazo zitakuwa zinatumika, watu wanacheza sijui challenge or whatever huko TikTok, msanii husika anakuwa analipwa kadri nyimbo ambavyo inakuwa inatumiwa na watu kwenye mtandao huu. So hii ni platform mpya, haina muda mrefu sana, na ni platform ambayo unaiona kabisa kwamba huko baadaye itakuja kuwa ni sehemu nzuri ya chanzo cha mapato kwa wasanii na watu wengine ambao wanafanya vitu ambavyo vinauzika duniani, either movie au muziki na vinginevyo, kwa sababu unafahamu kwenye TikTok vile vile kuna watu wanarudia vipande vya movie, yani anaweka kipande cha movie alafu anakuwa anaongea kwa kufuatilisha yale maneno ama kufuatia ama kuigiza yale maneno ambayo yameongelewa kwenye kipande husika. Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, niambie wewe unatumia TikTok, unaionaje application hii? Share hapo and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.